Hii ni Kayuni TV na hii ni taarifa kutokea mkoani Songwe. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfukwe. Kufuatia ongezeko la vitendo vya matukio ya mauaji na ukatili kuendelea kushamiri kwa kasi katika mkoa wa Songwe, jeshi la polisi kupitia kwa kamanda wa polisi Teopista Mariam wameendelea kutoa elimu kwa wananchi katika maeneo mbalimbali. Februari 5 mwaka 2023 amefika katika parokia ya Vwawa kwa lengo la kutoa elimu kwa waumini parokiani hapo.
Kuna mtu anaenda kwa mganga wa kienyeji anamwambia mama yako ndio anakuloga, baba yako ndio anakufanyia hivi, anarudi anakuja aidha anamuua mzazi wake. Lakini pia ulevi, unajua kabisa maamuzi ya mtu ambaye ni mlevi yanakuwa sio sahihi. Migogoro ya ardhi, unakuta ndugu anagombania kiwanja au shamba, wanauana. Lakini kuna wale watendaji wa kata, kuna vitongoji, kuna mabalozi. Tuzitumie katika kutatua haya masuala badala ya kupelekea huu ukatili. Ukisoma Zaburi ya 72 mstari wa 14 inasema, atawakomboa nafsi zao na kuonewa na udhalimu, na damu yao ina thamani mikononi pake. Kwa hiyo Mungu hapendi uonevu wala udhalimu. Kwa hiyo ndugu zangu, hasa Wakatoliki, tuwe tunasoma Biblia, itatusaidia kuona yale mambo ambayo Mungu anayakataza na ambavyo anahubiri mapadri kila mara. Kuna majirani, unaweza kukuta jirani yako ni mkatili kweli kweli, anapiga mke, anapiga watoto. Usikae kimya, toa taarifa polisi, utachukua hatua. Swala la pili ni swala la rushwa. Zaburi iliyoimbwa leo inasema kwamba haki itawashukia walioko gizani. Kwenye rushwa hakuna haki. Mtu yeyote anayetoa au kupokea rushwa, kuna haki anataka kuiminya. Kwa hiyo ninawaomba, kwa sababu wengi wanasema polisi wanakula rushwa sana. Hakuna mtu atakayekula rushwa kama hapewi na mtu. Kwa hiyo usitoe, na anayetoa na anayepokea wote ni wakosaji. Ukisoma kitabu cha Kutoka sura 23 mstari wa 8 unasema hivi: nawe usipokee rushwa, kwa kuwa hiyo rushwa huwapofusha macho hao waonao na kuyapotoa maneno ya wenye haki. Usitoe rushwa kwa sababu inapotoa maneno ya wenye haki. Najua hapa kuna wafanyakazi wa serikali kwenye idara mbalimbali. Unapopokea au kutoa rushwa, kuna mtu ambaye unamnyima haki yake. Lakini ukisoma Kumbukumbu la Torati 16:19 inasema, usipotoe maamuzi wala usipendelee uso wa mtu wala usitwae rushwa, kwa kuwa rushwa hupofusha macho ya wenye akili na kugeuza dawa ya wenye haki. Ina maana kwamba wale wanaopokea rushwa wana akili timamu na wanajua ni nini wanachotaka kwenda kukifanya. Lakini ukisoma maandiko yanakuambia usipokee rushwa ukapotoa maamuzi ya wenye haki. Kumbukumbu la Torati 10:17, kwa maana Bwana Mungu wenu yeye ndiye Mungu wa miungu, Bwana wa mabwana, Mungu mkuu, mwenye kuogofya, asiyependelea nyuso za watu, wala hakubali rushwa. Kwa hiyo ndugu zangu, niwaombe, mkienda kwenye vituo vya polisi au kwenye ofisi nyingine, ukiomba rushwa, ukitoa, Ujue kwamba kuna haki ya mtu ambayo unakwenda kuizuia. Nirejee kwenye mateso ya Yesu Kristo na mtume aliyekuwa anaitwa Yuda Iskarioti. Ukisoma Mathayo 26 mstari wa 14 inasema, kisha mmojawapo wa wale wanafunzi 12 aitwaye Yuda Iskarioti alikwenda kwa kuhani mkuu akamwambia, mtanipa kiasi gani kumtoa kwenu? Alitoa nini? Muone jinsi rushwa ilivyo mbaya. Hata Yesu mwenyewe alitwaliwa kirahisi kwa sababu ya nini? Ya rushwa. Lakini ukisoma Mathayo 28:11 mpaka 13, baada ya Yesu kukamatwa, kuteswa, kufa na kufufuka, nao wale walipokuwa wakienda, tazama, baadhi ya askari waliingia mjini, wakawapasha wakuu wa makuhani habari za mambo yote yaliyotendeka. Wakakusanyika pamoja na wazee, wakafanya shauri, wakawapa askari fedha nyingi, wakisema, semeni ya kwamba wanafunzi wake walikuja usiku wakamuiba sisi tulipokuwa tumelala. Yaani watu wameona, wameshuhudia, wanataka kusema ukweli. Walipopewa fedha nyingi wakasema ameibiwa. Tuone jinsi rushwa inavyogeuza ukweli kuwa uongo. Baada ya Yesu kukufa na kuzikwa, akatokea mtu mmoja anaitwa Yusufu Arimathaya. Akawa na ujasiri, akaenda kwa Pilato akauomba mwili wa Yesu. Lakini Biblia inasema wale aliotoka nao Galilaya walikaa kwa mbali, wakawa wanatazama yanayoendelea. Sisi Wakristo wa Katoliki tuna ujasiri wa kukemea uovu au tunakaa tunatazama yanayoendelea katika jamii? La mwisho ni swala la ushoga na kulawiti. Ndugu zangu, hapa Songwe haya mambo yanatisha. Kila siku, yaani kae siku mbili, mtoto amelawitiwa, mwanafunzi amebakwa. Wanaofanya ni Wakristo. Ukisoma Wakorintho wa kwanza sura ya 6 mstari wa 9 unasema hivi: msidanganyane, waasherati, waabudu sanamu, wazinzi, wafiraji, walawiti, wevi, watamanio, wanyang'anyi hawatauona ufalme wa Mungu. Sasa watu wamefanya ushoga ndio fashion. Mtoto mdogo wa miaka 3 unamlawiti. Alafu tumefuatilia wale wamama wanaoolewa kwa wanaume wakaenda na watoto wao ambao wale sio baba zao, wengi wanalawitiwa. Yaani yule baba ulienda na mtoto wako yule ndio anayemlawiti yule mtoto. Wengine wafanyabiashara wanaenda kwa waganga, wanaambiwa ukimlawiti mtoto wa miaka 3 utapata faida. Tuache uchafu, uache uchafu, kwa sababu mambo ya Walawi 18:22 unasema usilale na mwanamume mfano wa mwanamke, ni machukizo.
Biblia inasema Mungu aliwabariki akasema, kazaeni muongezeke. Wewe unamwoa mwanamume mwenzako utaongezeka vipi? Mimi niwaombe tu muache haya mambo kwa sababu yamekithiri. Wazazi, walezi, ongeeni na watoto wenu kuanzia wa miaka 2 wanafanyiwa, wakagueni, na ukigundua anafanyiwa toa taarifa. Msikae kimya, hali ni mbaya. Tutakuja kuwa na taifa la ajabu, taifa la mashoga. Tumefanya vetting ya watu wanaomba kuingia polisi, vijana wengi mashoga, na sisi hatuajiri mashoga. Kwa hiyo waambieni vijana wenu walioko sekondari, walioko mashuleni, kama unataka ajira jeshini, hakikisha kwamba hayo mambo hujihusishi nayo. Hali ni mbaya, hali ni mbaya, tena ni mbaya kweli kweli. Kristo tumaini letu. Injili ya leo nasema tukawe chumvi. Chakula ambacho hakina chumvi huwezi kukila kwa raha, na jamii iliyooza hatuwezi kukaa nayo kwa raha, kwa sababu watakuwa vibaka, watatuibia, watabaka watoto wetu na kuwalawiti. Kwa hiyo ni lazima sisi sasa tukaibadilishe jamii. Yaani sisi tunaokuja kanisani kusikiliza neno tuwe tofauti na wale walioko kule nje. Kuna kwaya moja nilienda kwenye kanisa kuona hapa kanisani ndivyo ulivyo kule nje. Isije ikawa na wewe ni mmojawapo wa wale ambao wanafanya ukatili, wanalawiti, wanabaka, wanashawishi na mambo kama hayo. Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana kwa kunisikiliza. Mwenyezi Mungu awabariki.
Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfuko, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment kwenye chaneli yetu ili uendelee kupata habari zetu.